Aliyekulinda usingizini unamjua? Fanya ili uwe na ziada mbinguni. Usijizuie ufalme wa mbingu. Kumbuka uliokolewa kwa damu ya thamani. Jipokeze Bwana. Tuliokoka kuringa ni haki yetu.
Amen.
Kuringa ni haki yetu. Tunapendeza mkorogo kwetu mwiko. Tunafanana na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Ringa Yesu.
Amena.
Ringa na Yesu. Samea ndugu zako, samea jirani yako, samea marafiki zako, adui yako poa. Jitahidi kutafuta kuwa na amani na watu wote, na ule utakatifu hata uona mtu pasipokuwa ana yeye.
Wote.
Amani na watu wote. Wangapi unashindwa kuwa na amani nao moyoni? Shina salimia NJ, lombakanike MJ na tena mwambie wewe tena uja na ntua. Wewe ndio unalinda aibu yako, unailinda wewe. Ole mishilemo emi bwata mienda mimi. Sasa unakala wa nshile. Tafadhali ba otende lumbakole na wewe mwenda bwana. Mungu ndiye anayelinda kila chote chenye tunazani tuko nacho. Ni Mungu anakilinda. Hata nguo zako za wengine zinaliwa na panya. Wengine wana nguo zinaliwa na panya. Na panya yuko nyumbani mwako hajawahi kukula hata kitu chako. Anakula tena yale makombo yenye uliacha. Akikula sana anatoboa saki ya unga.
Amena.
Ulimlipa Mungu nini? Wafanya ziada gani? Kitu gani unatoa? Msamaha unao? Kuingia mbinguni mpaka tusamehewe. Jinsi tunavyosamehewa dhambi zetu. Usidanganyike mwana wa Mungu kujiuliza hivi Yesu amenisamehe au vipi? Mimi maombi yangu haijibiwi. Maombi yangu hivi na Yesu amenisamea hivi. Usihangaike, jiulize hivi mie nasameaga ili nisamewe? Ili Yesu akuwe ananisalimia na kwaka nasalimiana? Ili Yesu anitembelee na kwa natembeleana? Usipompenda jirani yako, Baba wa mbingu hawezi ukampenda. Maana itakuwaje umpende Mungu usiyemuona ukamchukia jirani yako unayemuona? Sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu, na Yesu ndiyo neno. Neno lako ndio njia, ndio taa ya miguu pangu, neno. Kwa hiyo kuelekea kujua kwenye unaenda, kuwa na neno. Kama neno linasema usiposamehe au samehewi, na tunajua pasipo msamaha mbingu hatuingie. Ujue wewe kuanzia leo usipofungua wale uliowaweka moyoni, usijihesabie kwenye kitabu cha uzima. Yaani haupo, usihangaike. Kwa hiyo ile siku usifike kwa Yesu, wewe mfika tu kwa Yesu muulizie, Baba, njia ya motoni ndo wapi? Mimi naanza, yani mimi sitaki hata kaibu. Wewe niambie tu njia ya motoni niende, kwa sababu mimi sikuweza kumsamia Christophe. Sikuwezaga kabisa. Ule wa Afrika ndo sikusalimiaga kabisa. Yaani wewe nionyeshe tu njia ya motoni baba yangu. Vile vitu siweke kwa screen nikaonekana aibu. Yaani tangulia peke yako. Usijisumbue sumbue kutafuta tafuta mlango wa mbingu. Ni mwembamba ule mlango, wewe umevimba na watu. Umenenepa kumeza meza tu hasira hasira, umekuwa buu libonge, afu unataka uingie kwenye mlango mwembamba. Waende kwenye mlango mpana, ingia motoni. Wana wa Mungu, jinsi tunavyosamehewa dhambi zetu. Leo ni tofauti mimi, maana ninataka kufundisha, walimu wapo, lakini mimi naparamia tu. Bwana tuhurumie.
Huruma.
Haleluya. Mmekasirika?
Hapana.
Inawahusu.
Hapana.
Tumkamate Yesu tumpige.
Boga.
Ametuchokoza leo. Haleluya. Ashapigwa tayari kwa sababu yangu mimi na wewe, eh? Ili tuwe huru. Biblia inatuambia kama sisi tunavyowasamea ndugu zetu ndivyo anavyotusamea Yesu Kristo. Msomi, huenda ndio andiko la mwisho. Tusome katika kitabu cha Marko 4:24.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tunasoma Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura yake ile ya 4 na aya yake ya 24. Neno la Bwana linasema hivi: akawaambia,
Akawaambia.
angalieni msikialo, sorry. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mkipimacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Akawaambia, angalieni kile mnachokisikia leo, kile mkisikiacho hapa, kipimo kile unachowapimia wale unaowajua moyoni, ndicho na wewe utapimiwa na kujaza. Wana wa Mungu, Yesu huyo anatuambia tusikie yale tunaoambiwa sasa hivi. Kile kipimo cha hasira unachopimia mwenzako ndicho Mungu anakupimia na kujaza. Ule msamaha unaosemea mwenzako ndio Yesu anakusamehe na kujaza. Kama uwasalimie wenzako ndivyo Mungu naye hatakusalimia na kujaza. Kipimo kile kile tunachopimia ndugu zetu ndicho Bwana anachotupimia. Akawaambia, angalieni lile msikialo. Kile mnachokisikia leo, vimba masikio yako, vimbisha roho yako, sawa, kuna shida. Lakini Yesu anakuambia kile unachokisikia ndicho hiki uangalie, maana hicho kipimo cha kutokusamehe ndugu zako ndicho Mungu anachokupimia.
Amen.
Bwana wa Mungu, sawa sawa, au inakuhusu?
Ndio.
Unashindwa kusamehe kidogo, lakini kule kwa Mungu unajaziwa yani makosa maradufu.
Amen.
Bwana tuhurumie.
Huruma.
Unakaa unasema maombi ya mwenye dhambi yako hayawezi yakasikika. Hayawezi yakasikika. Kwa sababu umeshindwa kusamehe mwenzako, na hicho kipimo chenye ulishindwa kwa Mungu kimejazwa. Haleluya.
Amen.
Au alisema kipimo chenye unanipimia mie Mungu. Pimia ndugu yako. Na au utakuwa kama ule ule wa Yesu, kale kamuvi ka Yesu, ule mama anauliza, na mwenzangu ni nani? Nikwambie mwenzako, nikwambie jirani yako. Jirani yako ni yule aliye kando na nafsi yako. Yaani nafsi yako ndiyo wewe. Nje ya nafsi yako ni jirani yako. Jirani haimaanishi, Yesu anaposema ndugu au jirani hamaanishi hivi. Hamaanishi mzao. Anamaanisha yani tofauti na wewe, yule mwingine unayemuona ndiye jirani.
Amen.
Amen.
Sasa kile kipimo unachopimia yule jirani ndicho Mungu anachokupimia. Nikisema nitamsamehe Pastor Alonda, lakini kwa sababu ya maneno ya Alonda imenitoa mimi madhabahuni, watu hawanipendi tena, siwezi nikahubiri. Nimemsamehe, lakini kwake sitakanyaga. Lakini pia Mzee Alonda sitamsalimia, pia Mzee Alonda sitataka hanifikie hata salamu yake siipendi. Na Yesu anasema hicho hicho kipimo nitakujazia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Najua alikufuruka mpaka umefukuzwa madhabahuni, lakini Daudi anatuambia Bwana teta nao wale wanaoteta nami. Sina mdomo wa kusema mimi na nyamaza, ni kazi yako Bwana, niongeze imani.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen. Amen.
Pambana na Mzee Alonda, amenifukuza madhabahuni, poa. Sio yeye aliniita. Mimi nakazana na Mungu, pambana na hali yake huyu. Si mwanao eh? Juaneni huko. Mimi niongezee imani tu, nisije nikaanguka na maneno ya watu.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kipimo tunachowapimia wenzetu ndicho Bwana anachotupimia. Namna tunavyosamehewa dhambi zetu ni kwa viwango, inafuatana na vile sisi tunavyowasamea wengine. Kwa kiwango kile kile unachokipimia mwenzako ndicho na wewe unachokipimiwa.
Usihangaike kutafuta utukufu, usihangaike kutafuta, ni hapa hapa tu duniani, mambo fresh kawaida, unaringa, unatembea na Yesu kama umesamea. Haleluya.
Amen.
Wewe unadhani ukikuwa Mkristo ni mambo sawa sawa, eh? Mambo sawa sawa Yesu akiwa enzini. Hapa Yesu ameshashuka enzini, iko mbinguni Bwana. Hakuna cha sawa sawa, ni vita. Tazama nimewatuma kama mwana kondoo katika mbwa mwitu. Sasa uona dunia hii, dunia shetani anasema tazama nimepewa hii milki yote na mimi ninampa nimtakaye. Sasa wewe kwenye milki ya shetani unasema nakanyagwa nyoka na nge, akusamee. Hana kufuata. Shetani hutumika na watu, Mungu hutumika na watu. Unapochukua hasira na mtu umekosea. Maana vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Pambana na roho chafu iliyo ndani ya mtu. Mwambie Mungu, namwombea huyo adui yangu. Kutana na yeye Bwana, muone ni mwanao, mpe uzima wa milele. Na ile pepo, ule uchawi umuondoke. Ule umbea umpotee. Mungu atakuangalia anasema, yani unampenda mwenzako aingie ufalme wa milele. Anauliza mwandishi, umeandika jina lake mara ngapi? Jaza. Kipimo kile unachopimia mwenzako ndicho utakachopimiwa.
Amen.
Ndugu yangu, akawaambia, angalieni lile mnaloambiwa, lile ninalowaambia mimi, na mimi niangalie lile Mungu analolisema. Haleluya.
Amen.
Msizani na wasu nyie, na mimi pia. Sawa sawa.
Ndio.
Maana ni kwa kila mtu.
Amen.
Tuna watu, na mimi napenda sana wa African, maana sisi watu wa Afrika tunaegemea sana uchawi. Tunaamini sana uchawi. Mambo yakikosa kwenda uchawi. Sawa, uchawi upo. Walikuwepo hata kule kwa Wakaldayo kipindi cha Danieli walikuwepo. Akawaita waliwali na wachawi na wengine walikuwepo. Zamani sana. Balaamu aliyetabiri kuzaliwa kwa Yesu alikuwa ni mchawi. Akaenda akapiga zake ramli kusoma nyota, akaona nyota ya Yesu. Namuona lakini si sasa. Namtazama lakini si karibu. Mchawi yule jamaa. Kwa hiyo wachawi walikuwa toka zamani, sijakataa uchawi upo. Yaani tumekuwa kidogo mchawi. Hano ninamuona obo wa MJ tu. Mane mambo tamana kone abi. MJ alo itiola anuane tu. Nana mambo mana kone. MJ yule. Hivi unavyoniona mimi MJ nina nguvu gani ya kukufikia kama sina pepo wa uchawi? Unapambana na mie, unapambana na pepo. Shipambana na MJ shi cheche mazambi sasa. Lakini ukipambana na pepo ndio unapewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Na nge.
Maana umeelewa vita unavyovipigana. Usimchukie ndugu yako. Ule mimi MJ nilikuharibia mambo, niombee. Tena mema. Muombee adui yako aishi siku nyingi ili unapobarikiwa ajionee kwa macho.
Kwa macho.
Kipimo kile tunachowapimia wenzetu ndicho tutakachopimiwa. Usisahau kanuni. Kanuni, utusamee deni zetu kama sisi tunavyowasamea wadeni wetu.
Wetu.
Jinsi tunavyosamehewa ni vile tunavyosamea. Haleluya.
Amen.
Wana wa Mungu, tuangalie, tujifunze, tumuombe Mungu hatusaidie, hatujaze nguvu ili tujue kusamehe, hatuongeze imani. Tusikuwe wale watu wa kusema alinikoseaga, yani huyu Kenya alinikoseaga, alinikoseaga zamani. Na huku Yesu anasema 7 mara 70 kwa siku. Msamaha. Tumeokolewa kwa damu ya thamani, sio kwa fedha au kwa dhahabu au kwa vitu viharibikavyo, bali ni kwa damu ya thamani ndiyo iliyotuokoa wana wa Mungu. Tusikuwe mapema kujibia watu wabaya, bali tuwaombee wale wanaotuudhi, tupende wale wanaotuchukia, tusalimie hata wale wasiotusalimia, tuwasaidie hata wale wasiotusaidia. Tusihesabu mazuri, tusihesabu mabaya, Bali tufanye kwa sababu tutakuwa kama Baba wa mbinguni. Yeye huonyeshia mvua wema na waovu, huangaza jua kwa wema na waovu. Ili tumfanane Kristo, ili tuwe kama wana wa Mungu, ni lazima tufate sheria za Mungu. Mkimpenda Kristo, mtazishika amri zake, naye atamuomba Baba, atashusha Roho Mtakatifu, ataishi hapa Agape milele milele. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitolee masama haya zambini, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Mbele nilikuwa mwovu, nilikukataa Yesu, kwa hakika sikujua wewe na upendo wako. O Yesu, nitolee masamaha ya dhambi, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. E Bwana, nitolee masamaha, niokoe na jaribu. Omba ndani yako, mwambie Mungu akuotolee masamaha, akuokoe na jaribu, akulinde hata mwisho, ufike mbinguni, apate kukusamehe, akufundishe namna ya kusamehe. Yeye ni mwema, yeye ni mwema, ni mwaminifu. Yeye tizama, ni Mungu mwenye mwili, hakuna asiloliweza. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tike majaribu, nguvu yako inili. Mwambie Yesu leo hii, nifundishe namna ya kusamehe ili nipate kusamehewa. Jina langu liandikwe mbinguni, jina langu liandikwe. Malaika wako tayari na kalamu, wanataka utamke, ukiri makosa, ukiri msamaha, uandikwe mbinguni, uandikwe mbinguni mpendwa, uandikwe mbinguni. Mwambie Mungu akufundishe namna ya kusamehe, hakuongeze imani, hakuongeze imani mpendwa. Ni wangapi umeshindwa kusamehe? Ni wangapi umeshindwa kusalimia? Ni wangapi umewasamehe na mipaka? Kipimo hicho ndicho Bwana anachokupimia, tena anakiongeza na kukijaza, ili Mungu akusamehe, afute hukumu juu yako. Mwambie Bwana, niongeze imani. Yesu, nifundishe kusamehe. Bwana, kuwa mahali hapa, onekana Jehova Jire. Asante, maana mimi ni mtumishi tu na wewe umenena na kanisa lako. Tizama Jehova, nimenawa mikono yangu, nimewaambia kile ulichotaka kusikia. Asante Jehova, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Jehova, mimi ni mtumishi tu, sina nguvu mimi, ni wewe uokoaye na kutakasa. Nimenena Bwana, nimenawa mikono yangu, sina tena hatia, wala hutonidai damu yao, maana nimewaambia kile ulichoniagiza. Jehova, nimemaliza, nimelipa deni ya miaka. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Ninakutukuza maana umenisikia. Ninakuheshimu maana wewe ni wa ajabu. Maajabu yako itendeke. Tuongeze imani Bwana. Safari ya mbingu ina miba na michongoma vinatusumbua. Majirani wetu wamekuwa vikwazo.
Jehova, leo tumepata kujua namna kuingia mbinguni kusamehe. Tufundishe msamaha, tufundishe upendo, tufundishe kuombea wengine, tufundishe tuzishike amri zako, tupate uzima wa milele, tupate ubatizo wa Roho Mtakatifu, tupate upako na moto, tupate kutenda maajabu. Asante maana wewe ni Mungu. Ninakushukuru maana umenisikia. Ninakuabudu maana wewe ni mwema. Fadhili zako ni za milele. Bwana, wewe hauchoki kusamehe, maana wewe ni mwingi wa rehema. Wewe ni mwingi wa rehema na unasamehe dhambi. Tusamehe dhambi zetu Bwana, utufundishe namna ya kusamehe. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda,
Ametenda maajabu,
ametenda, ametenda Bwana, ametenda Yesu.
Siwezi kueleza, Siwezi kueleza.
Haleluya Yesu.
Ametenda.
Ubarikiwe Bwana, maana wewe ni mwema. Tu mbele zako Bwana tumekukosa miaka mingi.